Na taarifa nilizonazo ni kwamba watu wengi hawajajiandikisha bado. Hivyo watu wajitokeze kutumia hizi siku 3 kuhakikisha kwamba wanajiandikisha. Kwa hapa katika mkoa wa Kilimanjaro, taarifa nilizonazo, watu walioshiriki mpaka sasa ni wachache. Nitoe wito chonde chonde, watu wajitokeze wakashiriki. Inawezekana kuna sababu nyingi, ama watu wameona hakuna tena faida au sababu ya kuwachagua, ya kushiriki katika uchaguzi. Inawezekana ni kutokana na yale yaliyotokea mwaka 2019 na 2020. Inawezekana watu wanasema hata kama nikijitokeza kuchagua, kwani inasaidia nini wakati kura zilizopigwa kwenye sanduku la kura ndizo zinazohesabika. Sababu ya pili, inawezekana vituo vya kupigia kura mahali pengine havionekani waziwazi, kwa kama vimejificha hivi vichochoroni. Kwa hiyo ni wito kwamba mabango yangewekwa kila, hata katika njia kuu, mabango yangewekwa kuonyesha na kuelekeza wananchi waelekee mahali gani kwenye kituo cha kujiandikisha. Sio watu waanze kutafuta tafuta vituo viko wapi. Na pili, kupita hata kwa matangazo, watu watangaziwe kwamba kituo katika eneo hili kiko mahali fulani, kuna vituo kadhaa, nenda kajiandikisha. Nafikiri zoezi kama hili litaweza kuhamasisha watu zaidi kujiandikisha. Tumesikia na mahali pengine hata kushuhudia watu wakitoa malalamiko kuhusu fujo, kuhusu ukiukwaji wa zile taratibu za kisheria za zoezi zima la kupiga kura, ile zoezi zima la uchaguzi, sio la kupiga kura, lakini kwa zoezi zima lile la uchaguzi. Kuna malalamiko maeneo mbalimbali kwamba kuna watu ambao kwa makusudi kabisa wanavuruga taratibu zile kwa sababu wanazozijua wao. Ningetoa wito kwa Watanzania bila kujali chama, wakatae au tukatae kabisa watu ambao wanataka kuvuruga zoezi hili